Mimi naitwa Haji, niko hapa Mbagala Kuu kwa ajili ya kazi ya kuuza mkaa na karibia miaka 3. Mimi nimechagua kazi ya kuuza mkaa kwa sababu kazi naipenda tokea nipo utoto wangu, nafanya hii kazi na naona nanipatia kipato cha kutosheleza na mahitaji yangu natimiza kwa kupitia kazi ya kuuza mkaa.
Sawa sawa.
Tangu uanze kufanya hii kazi ya kuuza mkaa, changamoto zipi ambazo ulishawahi kukutana nazo?
Wana changamoto zapo, unakuta mwanamke anakuja kutaka mkaa, unampimia mkaa vizuri, utakuta anajikalisha kwenye kiti dakika 5 mzima, kuondoka hataki, kumbe ana lake moyoni na kungoja wewe tu anze kuongea nini, afu kwake wenye pesa kuja hapo na kumwambia kwamba bwana, mimi nina shida namba za simu, kwake ni wepesi tena haraka tu anakupa, ukimpigia simu tu mapema tukafika.
Sawa sawa.
Unaona? Kumbe alikuwa na lake moyoni kalijenga, alikuwa anasikiliza tu maneno yako, nini utamwambia, basi kwake iwe kitu rahisi. Changamoto kubwa natukuta sisi wauza mkaa ni hizo.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda mambo haya yamekukuta kwa muda gani?
Haya mambo bwana, mimi tokea nianze kazi ya mambo mimi nakutana nayo. Haya mambo bwana nakutana nayo mimi tokea nianze kazi, yapo na naendelea kuwepo.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Labda kuna siku ulishawahi kuchukua hatua gani kwamba bwana, mimi haya mambo nataka nizuie kabisa yasinitokee bwana?
Kwa kweli jamangu, inakuwa ngumu, unakuta mtoto mzuri kakaa hapo analizisha bwana. Na namba katoa, ukimpigia simu kafika, nitavumilia nini mtoto wa kiume?
Wewe mzee,
Lazima tu.
upite mzee.
Lazima nipite.
Unaamua kuji
Mkaa buku? Mimi napita.
Sawa sawa.
Hiyo vipi? Uone kwamba kidogo ni changamoto mzee, mwisho wa siku unaweza ukachezea vitasa.
Hiyo ni changamoto kweli, mwisho wa siku naweza nikatumia vitasa, lakini najitahidi tu nitafanyaje, kwa sababu mtu ameshafika na nishamweleza shida akanielewa, na yeye ana shida, basi inabidi akubali. Anakuja kuja kulalamikia shida, mimi mwanga na cha 2000 yani tosha. Kwa hiyo mimi ukinipa 1000 wangu mimi nitashukuru. Sawa dada, mimi nitakupa. Ila mimi nahitaji namba zako za simu na jioni nataka tuonane. Basi hilo hamna shida. Jioni anakuja, mnaonana, mnamaliza yenu, anaondoka.
Kwa hiyo wanakuja kabisa hapa wanatoa siri kabisa kwa bwana, mimi mume wangu kaniachia buku.
Wanakuja. Wanakuja, wanatoa siri kabisa. Hawana siri, wanajua kwamba hapa mkaa bure. Kwa na shida ya buku wanapata. Wanatoa siri za mezao zote.
Kweli kali mwanangu. Dada, habari yako bwana?
Nzuri.
Sawa sawa. Wadau wanaofuatia PTVTANZANIA wangependa kufahamu bwana, tafadhali jina lako nani?
Rehema Paskali.
Sawa sawa. Bwana, leo kwa mara ya kwanza kabisa PTVTANZANIA tumetembelea pande hizi za Kijichi ya jijini Dar es Salaam, na lengo kubwa kabisa ni kuzungumza na vijana ambao wanafanya biashara hizi za kuuza mkaa. Sasa tukapata maoni bwana mawili matatu kwamba wewe wamama wanapokuja kununua mkaa maeneo haya kwa vijana unakuta anajenga jenga mazoea kidogo kwa kijana, lakini mwisho wa siku unakuta kijana anaamua kufanya finishing bwana. Haya mambo vipi?
Mimi nadhani inategemea na mtu mwenyewe. Mimi nikija hapa kununua mkaa kwa 1500 sijai nadhani kununua 1000.
Hakuna siku ulijaribu labda kudeka hivi?
Kwenye kudeka inategemea. Mimi namwambia labda kanipimia, naona kanipunja sana hapo, nitamwambia kwamba naomba uniongezee kidogo, usinipunje. Simwambie kwamba niongezee, namwambia tu kaka usinipunje basi.
Lakini kuna wamama wengine ambao wamama kabisa watu wazima wanakuja hapo utakuta ndio hivyo analegeza macho nini, mwisho wa siku kijana anaingia mtegoni anaamua kufanya finishing bwana.
Sasa hao naweza kusema ni watu wazima, sijui ovyo. Wewe unaenda sehemu naanza kumshawishi mtu na yeye huyo anayeshawishika naye vile vile atakuwa hayupo serious na kazi yake. Maana kama upo serious utamwambia mama, samahani na kuheshimu kama mamangu, na hapa mimi nipo kazini, kifupi tuheshimiane. Basi ataendelea na kazi yake.
Mimi ushauri wangu bwana, wajirekebishe kwa sababu wao ni wake za watu na wengineo wanaofanya hivyo ni saizi ya mama zetu, dada zetu. Ila sisi tutafanyeje? Kajirahisisha, na mimi nina shida naye ya kufanya iko kitu nafanya.
Unamaliza vitu vimekuwa adimu.
Vitu vimekuwa adimu.
Unaamua kufanya finishing.
Nafanya ila japokuwa ni kanizidi umri, utakuta mtu kama mama yako, dada yako, ila kajirahisisha kwa mtoto mdogo kisa mkaa tu wa buku tu.
Unaamua kula ubuyu na wewe kupita.
Naamua nipite. Sababu nikiacha dhambi.
Sawa sawa.
Nikiacha dhambi.
Wataalamu wanasemaga wanazengo wanasema kwamba bahati huwa hairudii.
Haijirudii, inapotokea hapo hapo na fanya finish.
Sawa sawa. Sasa bwana, mimi nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Ushauri wangu
Anza hivyo hivyo twende.
na washauri wa mama au wa baba, hiyo tabia sio nzuri. Unatakiwa uheshimu kazi ya mtu, na hata kama unasema kwamba mume wangu kaniachia sijui hela haitoshi, kama hela kakuachia haitoshi, basi tumia hiyo iliyoachiwa, usitake kuzidishiwa kitu.
Ndio ushauri wangu, na ushauri hiyo tabia sio nzuri na pia waache.
Sawa sawa.
Asante
kwa kuichagua PTVTANZANIA.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!